Atakuwa pamoja nasi baada ya dakika si nyingi. Amenituma tu nitengeneze njia. Kwa hiyo kama alivyotuambia tangu jana kwamba tunataka upenyo kwenye maisha ya kila mmoja. Utakumbuka kwamba wiki chache zilizopita Mungu alisema na baba yetu kwa habari za uamsho, na tumeona uamsho mkubwa sana hapa na ule msaada utokao juu. Tuliona namna ambavyo Mungu ameweza kuwasaidia watu kwa mikono ya baba yetu, na Mungu yule yule sasa amesema tena na baba yetu kwamba sasa waambie watoto wako ambao ni watu wangu kwamba sasa tunatakiwa tuweze kuwa na mpenyo katika maisha, na hii inabidi ipigwe kwa siku 40. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa kufata maelekezo. Maisha yetu ni maisha ambayo Mungu anatuelekeza kupitia baba yetu. Kwa lolote ambalo Mungu analisema kwa baba yetu, baba analileta moja kwa moja. Na kama alivyosema kwamba tutakuwa na wiki siku 40 za maombi ya upenyo kwenye maisha. Nataka nikwambie kabisa kwamba ujue kanuni ya Mungu ambayo Mungu anafanya kazi. Kanuni ya Mungu akitaka kuwasaidia watu au akitaka kuwamilikisha watu, akitaka kuwapa watu vitu, huwa anatangaza mbiu waombe. Kwa sababu ameweka kanuni. Kanuni ya mtu kupata kutoka kwa Mungu ni kupitia kuomba. Sasa unaweza kaangalia kwa mfano kwenye kitabu cha Biblia Takatifu, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7. Naona ni kanuni ya Mungu na Yesu anasema kabisa, Mathayo 7 na mstari wa 7. Andiko ambalo tumelizoea sana. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Hebu sema ombeni nanyi mtapewa. Ndugu zetu kule Pugu sema ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Unaona? Omba upewe, tafuta upate, bisha ufunguliwe. Ni kanuni hiyo. Na hapo ameendelea anasema kwa maana kila aombaye, hebu sema kila aombaye, kila aombaye huwa upokea. Kanuni ya Mungu ni kwamba kila anayeomba ni lazima apokee. Halafu naye atafutaye huona, naye abishaye anafunguliwa. Aombaye hupokea, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Na mahala pengine sasa kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari 24. Yohana 16 na mstari 24, Biblia inasema hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapewa, furaha yenu iwe timilifu. Naona kumbe kuna utimilifu wa furaha unakuja pale mtu anapoomba na anapata kile alichoomba. Pale unapoomba halafu unapata ulichoomba, kuna utimilifu wa furaha. Kwa hiyo Mungu akitaka watu waombe, anajua kabisa anataka wawe na utimilifu wa furaha. Ameona kwenye maisha yako furaha haijakamilika, haijaenea, lakini anasema sasa omba. Uombe utapewa, nayo furaha yako ili iweze kuwa timilifu. Sasa utajiuliza, mbona nimeomba? Kama ni kuomba nimeomba sana, kama ni kutafuta nimetafuta sana, mbona nimeomba sijapata? Mbona nimetafuta sijaona? Mbona nimebisha sijafunguliwa? Kuna kitu gani ambacho kimeshindikana? Kitu gani ambacho kinapelekea hivyo vitu vinaenda kinyume na kanuni ya Mungu? Kanuni ya Mungu ni kwamba anayeomba anatakiwa apokee, anayetafuta anatakiwa apate, anayebisha anatakiwa afunguliwe. Na baadaye Mungu akauliza kwamba jamani, kwani ni nani kwenu ambaye mtoto wake akiomba samaki atampa nyoka? Yaani Mungu anajaribu kuonyesha kwamba jinsi ilivyo ngumu kwamba mtoto akiomba samaki, kama ambavyo unaweza kumpa samaki, ukimdanganyia sana basi angalau unampa dagaa mkubwa mkubwa yule, angalau ni samaki, lakini huwezi ukampa nyoka. Mtoto akiomba samaki anapewa samaki, akiomba andazi anapewa andazi, akiomba uji anapewa uji, akiomba mkate hapewi jiwe, anapewa mkate. Ndo anauliza sema, sasa pamoja na madhambi yenu na uovu wenu na uongo wenu na tabia mbaya zenu, lakini unakuwa serious sana panapofika issue ya mtoto akikuomba jambo. Na wanauliza sasa, how much more, si zaidi sana Baba wa mbinguni? Kwa hiyo sasa unaanza kujiuliza, kwa Mungu yuko serious sana na maombi ambayo watu wake huwa wanaomba. Mungu yuko serious sana na Mungu huwa anajibu. Na ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Biblia, ukiangalia pia kwenye kitabu cha Waefeso, lolote ambalo unalihitaji kutoka kwa Mungu, Mungu alishatoa. Lolote ambalo unamsubiri Mungu kwalo, Mungu alishatoa. Kuna jambo ambalo halijafanyika mahala, ndio maana halipo kwenye mikono yako. Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 3, Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Hebu sema, kwa baraka zote za rohoni. Unaona, Mungu ametubariki kwa baraka zote. Hajasema atatubariki, alishatubariki. Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, kwa baraka zote za rohoni. Kwa kama baraka yoyote ulishabarikiwa tayari. Kama kwako kiwanja ni baraka, ulishabarikiwa tayari. Kama kwako utawala ni baraka, ulishabarikiwa tayari. Yote yalishakamilika. Lakini kitu gani kimepelekea isitokee? Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote. Kukirimiwa ni kuruzukiwa, kupata ruzuku ni kupewa. Uweza wa uungu wake umetupa sisi vitu vyote. Unaona? Ule uweza wa uungu wake tayari sisi kwetu ulishatupa kila kitu. Hebu sema vitu vyote. Ule uweza wa uungu wake umetukirimia sisi, umetukirimia manake umetupa vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Halafu mstari wa 4 unasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi. Ametukirimia ahadi. Manake ametupa ahadi, ahadi kubwa mno. Hebu sema kubwa mno. Mungu kuna mambo ambayo amesema kuhusu na wewe, mambo makubwa mno. Na Biblia inasema Mungu sio mtu hata aseme uongo. Kwa kama kuna mambo kukukirimia, amekupa ahadi kubwa mno. Amekupa ahadi kubwa mno. Ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Ahadi kubwa na za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Mungu ameshatupa ahadi. Mungu ameshatupa ahadi. Na ni kanuni ya Mungu kwamba kabla hajakupa anakwambia kwanza nitakupa hiki. Alimwahidi Ibrahimu nitakupa nchi, akampa nchi. Alimwahidi wewe na uzao wako nitakupa taifa, na akampa.
Alimwahidi wewe Ibrahimu, nitakupa uzao, nitakupa Isaka, akampa. Akamwahidi Isaka, nitakupa uzao, akampa. Akamwahidi Yakobo, pamoja na kwamba Yakobo maisha yake alitangatanga sana, bado alipewa. Nataka nikwambie, pamoja na kutangatanga kwako, bado una ahadi za Bwana. Na Bwana akiahidi lazima atakupa. Lazima hiyo kitu ipo, lazima atimize ahadi yake. Na Biblia inasema kwa hayo mambo Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno. Hebu sema nimekirimiwa, au sema nimeahidiwa ahadi kubwa mno za thamani. Unaona, Mungu amekuahidi ahadi kubwa mno. Na ndio maana sometimes ukiwa naota ndoto zako, ukiota ndoto yako, kumbuka Mungu hata kwa ndoto anaongea. Unaweza kuona kwa ndoto, unaota ndoto hiyo ni kubwa kiasi kwamba akili yako haiwezi kubeba. Lakini nataka nikwambie hizo ndizo ahadi ambazo Mungu amekukirimia. Ahadi kubwa mno zenye thamani. Ahadi kubwa mno. Na hizo ahadi kubwa ndo zile ambazo anasema yale mambo ambayo jicho lako halikuwahi kuona, wala sikio lako halikuwahi kusikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Anasema mambo hayo Mungu amehifadhia wampendao, ambaye ndio wewe. Wewe ndiye umehifadhiwa, wewe ndiye umesaziwa hayo mambo, umetunziwa. Jicho lako halijaona ila yapo, sikio lako halijasikia ila yapo, wala haijaingia kwenye moyo wako ila yapo. Mambo makubwa ya thamani kubwa mno Mungu amekuahidia. Haleluya, haleluya. Sasa unaweza kujiuliza, sasa kwa ahadi zake zote hizi Mungu mbona hazipo? Na Mungu ni mwaminifu sana kwenye ahadi zake. Mungu yuko radhi jina lake liaibike, lakini ahadi zake zitimizwe. Ukipima mizani ya jina lake na ahadi zake, Biblia inasema Mungu amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Panapofika ahadi za Mungu ni kubwa sana, ni kubwa kuliko jina lake. Na wewe leo amekuahidia hayo mambo, na mengine amesema na wewe kwa ndoto, na wengine amesema na wewe kwa unabii, na mengine amesema na wewe kwa neno lake, na mengine anasema na wewe hata sasa hivi anazungumza na wewe. Lakini issue ni kwamba yako wapi? Mbona hayapo? Swali hilo ndio swali la muhimu sana, na huo ndio msingi wa maombi haya ya siku 40, ya kwamba yale ambayo Mungu ameahidi, yale ambayo Mungu amesema, yale ambayo Mungu amesema kwa unabii na kwa neno lake na kwa ndoto, yako wapi? Hayo ndiyo tunayowasaka ndani ya hizi siku 40 hizi, ili kwamba yeyote kile ulichoahidiwa lazima kitimie. Biblia inasema Yesu aliangalia mambo yote yale aliyokuwa ameandikiwa, aliona yameshatimia. Kwa hiyo yote ulioandikiwa ndo hayo hayo ambayo ulioahidiwa. Yako mambo yameandikwa kwenye kitabu cha Bwana kwa ajili yako. Yako mambo yameahidiwa kwenye kitabu cha Bwana kwa ajili yako. Mengine ni ya afya, mengine ni ya utawala, mengine ni ya biashara, mengine ni ya ndoa, mengine ni ya safari, mengine ni ya amani. Hayo mambo yote yapo, yameandikwa ndani ya kitabu. Na Biblia inasema mbingu zitapita, dunia itapita, hata yodi, hata nukta ya kilichoandikwa lazima kitimie. Na ndio maana Mungu anataka afya yako itimie leo kwa jina la Yesu. Mungu anataka sasa ile ahadi kubwa aliyokuahidia ya kwenda kwenye hatima yako aitimize ile kwa jina la Yesu. Sasa kuna mambo mengine sasa ambayo unasema kwamba nimeomba, na baada ya kuwa nimeomba ninasubiria Bwana atende. Ndio maana Baba siku zote amekuwa akitufundisha kwamba maombi huwa hayafanyi kazi, hayana nguvu, ila kile kinachopatikana ndani ya maombi hicho ndicho chenye nguvu. Usiombe ukabaki umetulia. Na nimeangalia, nimemsikiliza Baba alivyosema jana, Anasema watu wengi sana ni kwa sababu vitu hawanavyo, sio kwa sababu Mungu hajawapa. Mungu alishawapa. Hata ule unabii uliotabiriwa sio kwamba ni wa uongo, ni kweli kabisa, isipokuwa sasa kuna matendo ya kufanya baada ya unabii kuwa umeshatolewa. Baba alishatuambia jana kwamba ni lazima upiganie kile ambacho Bwana ameshakwambia. Bahati mbaya sana kwamba ulimwengu wa roho hauna huruma. Ulimwengu wa roho hautoi vitu kwa sababu ya kumhurumia mtu. Ulimwengu wa roho haumpi mtu kwa sababu amelia sana. Ila ukiwa unalia utakuona. Watakuona, ona sasa jinsi anavyolia jamani, ona sasa. Kama ni wa Mungu utakuhurumia kwa sababu ya kulia kwako. Kama ni wa giza wa shetani wasema tumemkomesha. Lakini ulimwengu wa roho huwa hauna cha kufanya kama wewe haujaamua kufanya chochote. Usipofanya chochote na wenyewe hautakufanyia chochote. Ni mpaka umeamua kufanya jambo. Na ndio maana sasa baba alikuwa ametuambia kwamba kuna mambo ambayo haunayo sio kwa sababu Mungu hajayapa, hajakupa. Ameshakupa, ni kwa sababu haujaamua kupigana. Na alisema kwamba mpaka unaanza kuona kwamba walokole ni waongo na ulokole ni uongo. Na ukimwona mwenzako anakushuhudia kwamba ninamshukuru Mungu mimi amenitendea, unaona huo ushuhuda ni feki, kwa sababu unahisi ni kitu kilichopangwa. Kwa sababu unaona kabisa kwamba mbona mimi nimeokoka miaka 20, nimedumu kwenye wokovu miaka 20, na nabii zimepita juu yangu, nimetabiriwa na manabii wa Kitanzania na wengine wa kutoka nje ya Tanzania, nimetabiriwa hadi na manabii wa kigeni, lakini mbona hali yangu bado iko vile vile? Mimi nataka nikwambie hali itabaki kuwa vile vile, ni mpaka utakapoamua kile ulichoahidiwa uamue kukifuata kwa kukipigania. Nataka niseme tena kwamba ufalme wa Mungu umejaa vita. Ufalme wa Mungu umejaa vita. Kwa hiyo kupenya kwenye maisha, upenyo wa maisha ya siku hizi 40 sio upenyo utakaopatikana kwa kujadiliana. Sio upenyo utakaopatikana kwa makubaliano kwamba tukubaliane kwamba wewe nifanyie hiki na mimi nitakufanyia hiki. Hapana. Ni upenyo utakaopatikana kwa kupigana. Na ndio maana unyonge, hebu sema unyonge. Unyonge sio tunda la Roho Mtakatifu. Unyonge, tunda la Roho Mtakatifu limesema upole. Upole, kuwa mpole sio kwamba ni kuwa mnyonge. Nasikia eh? Tunda la Roho Mtakatifu, unyonge sio sehemu yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 27. Mimi nataka kabisa uamue kabisa kwamba sasa hivi ile jambo langu lazima nilipate kwa jina la Yesu. Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 27. Biblia inasema na ndani yake hakitaingia kamwe, hebu sema kamwe, chochote kilicho kinyonge. Ufalme wa Mungu sio wa unyonge. Sasa shida watu wameutafsiri ulokole kama ni unyonge fulani hivi. Hebu sema mimi sio mnyonge kwa jina la Yesu. Yaani leo badili mtazamo wako kwamba wewe sio mnyonge. Na shetani anatafuta wanyonge awaonee. Ukishasema mnyonge, unasema mnyonge mnyongeni. Alishasema mnyonge, hebu twende tukanyonge mambo yake. Unashangaa mambo yako yananyongwa.
Hatima yako inanyongwa, jambo lako linanyongwa. Wana wa Israeli kwa kinywa cha baba yao Ibrahimu waliahidiwa nchi, wakapewa nchi. Huwezi ukaahidiwa mkate ukapewa papai. Unapewa kile ulichoahidiwa. Kwa kupenya sasa hivi tunapenya katikati ya adui ili tuweze kukichukua kile ambacho tumeahidiwa. Lakini unatakiwa ujue kabisa, wakulima mnaolima mliopo hapa, Mungu anasema yafueni majembe yenu yawe mapanga na miundu yenu iwe mikuki. Yaani chochote ulicho nacho kigeuze kwa wiki hizi, siku hizi 40, kigeuze kiwe panga, kigeuze kiwe mkuki, kigeuze kiwe silaha ya Bwana ya vita. Majembe ni ya muhimu, lakini sasa hivi tumeamua kushuka kwenye uwanja wa vita. Tunataka yale aliyosema Bwana kwa ajili ya taifa yaweze kutokea. Tunataka aliyosema Bwana kwa ajili ya kanisa yaweze kutokea. Tunataka aliyosema Bwana kwa ajili ya huduma yaweze kutokea. Tunataka aliyosema Bwana kwa ajili ya watu wake yaweze kutokea. Na Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu. Kutaka kwetu ndo kutaka kwa Mungu, kutenda kwetu ndo kutenda kwa Mungu. Unavyotaka wewe ndivyo anavyotaka Mungu, ninavyotaka mimi ndivyo anavyotaka Mungu. Leo kwa nia moja tunataka yale ambayo Bwana aliyasema kwa ajili ya taifa letu yaweze kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Yale ambayo Bwana alishasema kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kampuni yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma yako yaweze kutokea. Hicho tu ndicho tunachokitafuta ndani ya hizi siku 40. Hapo ikilazimika wa kufyeka atafyekwa, ili lazima upenye. Kwenye kupenya kwako, kama kuna lazimisha mtu mmoja ng'oke, tutang'oa mtu kwa jina la Yesu Kristo. Kama kupenya kwako kutalazimisha mtu mmoja akatwe miguu, tutakata miguu kwa jina la Yesu Kristo. Kama kupenya kwako kutalazimisha mtu mmoja anyofolewe macho, tutanyofoa macho yake kwa jina la Yesu Kristo. Kama wewe ili upenye italazimika mtu mmoja akatwe mikono, tuko tayari tutakata mikono ya mtu ili wewe upenye kwa jina la Yesu Kristo. Kama kupenya kwako kutagharimu mamlaka zitetemeke, zitatetemeka, ili mradi wewe umepenya kwa jina la Yesu. Tuko tayari kufanya chochote kitakachotufanya tuweze kupenya, kitakachotufanya biashara ipenye, kitakachotufanya mega church ipenye, kitakachofanya wana wa Mungu wapenye, kitakachofanya baba yetu apenye, kitakachotufanya walioko Dar es Salaam wapenye, walioko Mwanza wapenye, wa Kigoma wapenye, wa Tabora wapenye. Chochote kitakachowafanya wapenye, tuko tayari kukifanya kwa jina la Yesu. Na ndio maana Biblia inasema, unajaribu kujiuliza ni kwa nini mtu kama Yesu yeye mwenyewe anasema sikuja hapa duniani kuleta amani, nilikuja kuleta upanga. Kwa ajili ya nini? Upanga wa Yesu sio kwa ajili ya kukatia majani, kwamba yeyote atakayekuja mbele yangu. Ndio maana jiulize, kwa mfano kwenye kitabu cha Yesu mwenyewe huyo huyo, Luka sura 22 mstari wa 35. Siku moja aliuliza wanafunzi wake, akamwambia, yani kama kuna mwanafunzi wangu hana panga, uza joho lako. Kwa sababu anajua kabisa kuna nyakati za kutumia mapanga. Luka 22 mstari wa 35 akauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema hapana, hatukupungukiwa na chochote.
Akawaambia, lakini sasa, unaona, anawaambia lakini sasa mwenye mfuko na auchukue na mkoba vivyo hivyo. Kuna siku aliwaambia nendeni bila mfuko, nendeni bila mkoba, nendeni bila viatu, nendeni pekupeku. Ikafika wakati sasa anasema lakini sasa hivi nataka mwenye mfuko abebe mfuko wake na mwenye mkoba abebe mkoba wake. Na hapo kwa kipande yako anasema naye asiye na upanga na auze joho yake akanunue. Upanga ni wa muhimu kuliko suti yako. Kwa hizi siku 40 upanga wa muhimu kuliko simu. Kama unayo simu lakini hauna upanga, uza simu, nunua panga kwa jina la Yesu Kristo. Na upanga tunaosema, unasema twaeni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kila mmoja leo unatakiwa usimame na upanga mkononi mwako. Na ndio maana namuuliza Petro, ule upanga aliotumia kumfyeka mtu sikio ndio huu hapa sasa. Ujue kabisa Yesu ni Mungu anayejua kila kitu. Alijua kuna siku watu wataniletea longolongo. Anambia sasa hivi tunakoelekea huko, asiye na panga auze suti yake awe na panga. Baada ya muda si mrefu akashangaa Yuda huyo hapa. Hey, Petro tayari ana panga. Unapomwendea Petro mwenye panga, nenda kimahesabu. Adui zako kuanzia leo wakujie kimahesabu kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana vaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana siku ya uovu. Haleluya, haleluya. Unakumbuka unajifunga nini kiunoni? Kweli kiunoni. Alafu kifuani dirii ya haki. Miguuni viatu vya utayari wa injili ya amani. Alafu kichwani kwako umevaa chapeo ya wokovu. Chapeo ya wokovu. Hebu sema chapeo ya wokovu. Na mkono wako wa kushoto umebeba ngao ya imani, ambayo kwa hiyo utaizima mishale yote ya moto ya yule adui. Na upande wa kulia umeutoa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu lenye makali kuwili, linakata huku linakata na huku. Leo tunaendea tukiwa tumevaa silaha zote za Bwana. Ukiwa umevaa silaha za kuona, umevaa silaha za kukimbia, umevaa silaha za kusikia, umevaa silaha za kinywa, umevaa silaha za macho, umevaa silaha za miguu, umetoa ngao ya imani ambayo chochote cha kishetani kitakachoelekezwa kwako kitazimwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Na baadaye upanga wa Roho kwa tayari upanga wa Roho wa kumfyeka yeyote aliye kinyume na shauri la Bwana kwenye maisha yako. Nataka kila mmoja uwe tayari. Haya sio mahubiri, ni maelekezo ya vita. Unasikia eh? Haya sio mahubiri, haya ni maelekezo ya vita ya kupenya. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninavaa viatu kwenye miguu yangu. Kwa jina la Yesu, ninajifunga kweli kiunoni mwangu. Kwa jina la Yesu, navaa dirii ya haki kifuani mwangu. Kwa jina la Yesu, ninavaa chapeo ya wokovu kichwani kwangu. Ninatoa ngao ya imani, natoa ngao ya imani, natoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo nitaizima mishale yote ya yule adui. Mishale ya hofu ninaizima leo. Mishale ya magonjwa ninaizima leo. Mishale ya umaskini ninaizima leo. Mishale ya nuksi ninaizima leo. Mishale ya waganga, wasoma nyota, washirikina ninaizima leo, kwa sababu nina ile ngao ya imani Ambayo kwa hiyo nazima magonjwa, nazima uchawi, nazima mikosi, nazima maskini, nazima laana. Halafu sana natoa upanga. Hebu sema natoa upanga. Natoa upanga wa Roho. Sawa sawa kabisa. Upanga wa Roho ndo neno la Mungu. Naomba ukae kwa dakika chache. Kwa hiyo ujue kabisa. Ndio maana nimesema leo wakulima ambao mna majembe, yageuzeni majembe yenu yawe mapanga. Nalo hilo ni andiko limeandikwa kwenye Yoeli 3 mstari wa 10. Yafueni majembe yenu yawe mapanga. Yaani majembe yageuzwe kuwa mapanga. Na miundu yenu iwe mikuki. Mundu ni yale mafiekeo yale. Yale unatengeneza unakuwa nini? Mkuki. Na yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Yaani unatakiwa ujue kabisa unapoingia kwenye uwanja wa vita, ulimwengu wa roho nimekuambia hauna huruma. Kwa hiyo unyonge, udhaifu hautaki kwenda hivyo kwenye uwanja wa vita, usiende kinyonge. Na ndio maana aliye dhaifu wa hapa leo sema mimi ni hodari. Wewe unayenisikiliza mahala popote uliye dhaifu sema mimi ni hodari, mimi ni hodari, mimi ni hodari, mimi ni hodari. Kwa kusema hivyo ndivyo unavyofanya kuwa hodari. Yaani ni Mungu amekwambia aliye dhaifu aseme ni hodari. Kwa hiyo wewe ukisema ndivyo ambapo Mungu anakufanya kuwa hodari kwa wewe kusema wewe mwenyewe. Hebu sema mimi ni hodari. Mimi ni hodari. Sawa sawa. Sasa ungali umevaa hizo silaha sasa. Ndio tuangalie sasa kwamba je, ni kwa nini hasa sasa? Ni kwa nini kama Mungu amesema na ameshatoa ahadi hizo zote, ni kwa nini mtu hana? Kwa nini hana? Hebu sema kwa nini sina? Jibu ni kwamba ni kwa sababu tu hujapigana vita kisawasawa. Ni kwa sababu tu hujapigana vita kisawasawa. Mungu huwa akisema anaiangalia neno lake, analisimamia mpaka liwe limetokea. Lakini siku zote Mungu kanuni zake za kuwapa watu vitu, lazima nikwambie hiyo kanuni ni ya muhimu sana. Mungu ni Mungu wa agano. Mungu ni Mungu ashikaye maagano. Mtu yeyote aliyeokoka ni mtu ambaye ameingia agano na Mungu, kwamba wewe utakuwa Mungu wangu, utakuwa baba yangu, sitaabudu Mungu mwingine, siendi kwa mchawi, siendi kwa mganga, siendi kwa mchoma nyota. Nikihitaji kinga ya biashara yangu nitakujia wewe, nikihitaji afya nitakujia wewe, nikihitaji utajiri nitakujia wewe, nikihitaji nguvu juu ya adui zangu nitakujia wewe. Kwa hiyo naingia agano na wewe Mungu, uwe Mungu wangu. Kwa hiyo ni Mungu ashikaye maagano. Sasa Mungu ashikaye maagano huwa anatoa ahadi kwa watu ambao wapo kwenye agano na yeye. Na ndio maana sasa kwa mfano utasema, utaona alimwahidi Ibrahimu kwamba uzao wako nitawapa nchi ile. Ile nchi wanaopewa ni nchi ambayo inakaliwa na watu, isipokuwa tu wale wanaokaa kwenye ile nchi hawana agano na Mungu. Kwa hiyo kwa Mungu miliki yoyote, umiliki wowote ulio nje na agano la Mungu, kwa Mungu ni sawa na eneo hilo haijawahi kumilikiwa. Nchi ambayo inakaliwa na watu, inatawaliwa na watu, lakini watu hao kuanzia watawala na wanaotawaliwa wako nje ya agano na Mungu. Mungu akiangalia anaona nchi hiyo ni nchi ambayo haijatawaliwa, haina mtawala, haina mmiliki. Na ndio maana sasa Mungu alimwambia Ibrahimu, Nitakupeleka kwenye nchi ya Kanaani. Hiyo nchi walikuwepo watu, ila wale watu walikuwa hawana agano na Mungu. Na ndio maana wewe ambacho umepewa na Mungu kimekaliwa na mtu leo. Mungu anakupa chenye mtu, ila huyo mtu hana agano na Mungu. Kwa hiyo kwa macho yako ukiangalia unasema ule mlima una mwenyewe, lile shamba lina mwenyewe, ile ofisi ina mwenyewe, ile kazi ina mwenyewe. Lakini kumbe yule unayemwita ni mwenyewe hana agano na Mungu. Na Mungu anashangaa, mbona huyu nimempa? Mbona hamiliki? Baba ametuambia jana kwamba hakuna eneo ambalo haijakaliwa. Lakini Mungu hata mpaka kesho anaendelea kuwagawia watu, kuwapa. Je, tuseme Mungu ni mwongo? Mungu sio mwongo. Anampa nchi, anambia nitamfukuza. Yaani nakupa wewe, nitamfukuza Muhiti, nitamfukuza Mperizi, nitamfukuza Mgirigashi, nitamfukuza Mkanaani kwa ajili yako. Lakini alimfukuzaje? Ukiona nchi ya Israeli na historia yake, ndio maisha ya kanisa na historia yake. Na kwa sababu Mungu aliyewamilikisha Wayahudi ndiye Mungu ambaye wewe unamwabudu. Baba jana ametusomea kwamba kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo namna staili za Mungu za kuwapa alizowapa Wayahudi ndio staili ya Mungu hiyo hiyo ya kuwapa ambayo amekupa wewe, anampa yule, amempa na mtu yoyote. Staili yake ya kutoa ni ile ile, na method, namna ya umiliki ni ile ile. Namna ya kupossess ulichopewa na Mungu inabaki kuwa ile ile. Mbele za Mungu anaona kuna maofisi mengi hayana watu, ila wewe ukiangalia unayaona majitu yamefunga tai, yanawahi kila siku asubuhi, yanaenda ofisini, wamekaa kwenye magorofa, lakini kumbe out of covenant, nje ya agano, yamekaa nje ya agano, yanastawi nje ya agano, yanamiliki nje ya agano. Wana wa agano wanasubiria kwamba Bwana alisema atatupa. Sasa sema ndio naanza kuona sasa wana wa Israeli. Unajiuliza, mbona walipewa na Mungu, vita zinatokea wapi? Kwa sababu tafsiri yako wewe vita unatafsiri kwamba hayakuwa mapenzi ya Mungu. Nimeanza kuna vita kali, bila shaka hiyo ni sauti ya Mungu kwamba niache. Wakati vita ndio ushahidi wa kwamba hapo ndo penyewe. Chagua leo upigane vita umiliki, usipigane usio na chochote. Ila mimi nimechagua kupigana.
Na Baba amenituma nikuongoze na wewe uchague kupigana. Ndio njia pekee ya kuweza kumiliki mambo ambayo Mungu ameyasema kwako. Bwana, mbona sasa mimi nimepigana sana, nimemwomba Mungu sana, kama kufunga kwenye sio mara ya kwanza sasa hivi. Sikiliza nikwambie, Mungu amemtokea Musa, kamwambia nenda kawatoe wana wa Israeli katika ile nchi. Ninawapeleka kwenye nchi ambayo baba zao niliwaapia kwamba nitawapa. Musa anaambiwa na Mungu kwamba nakupa ishara za kwenda kutenda mbele ya Farao, na utakapofanya ishara hizi mbele ya Farao, Farao atakuacha uende. Musa akaenda mbele ya Farao. Bwana Mungu wa Waebrania amenituma kwako kwamba waache watu wangu waende. Farao anasema huyo Mungu ni nani hata mimi nimtii? Anafanya ishara, wachawi nao wanafanya ishara. Moyo wa Farao ukawa unazidi kuwa na jeuri sasa, sababu nyoka wa Musa na wachawi wake wameweza kufanya, kiburi kikawa kinaongezeka. Akafanya cha pili, akafanya mapigo na mapigo katika nchi ya Misri, lakini Farao bado yupo tu. Kuna siku moja nchi nzima ilijaa vyura, inanuka vyura, lakini ishu ni lugha anazungumza na Farao, waache watu ambao wameandikiwa kwenda, waache waende. Farao ametia ngumu. Kwa taifa zima la Misri linapata hasara, linapata mapigo kwa sababu ya Farao mmoja. Mungu akaendelea kutandika, katandika kwa mikono ya Musa mpaka wana wa Israeli wanasema, jamani, mbona kama hamna matokeo yote ya mapigo hayo yote? Ndio maana wewe nataka nikwambie, ulivyoomba mara ya kwanza kwa habari ya hatima yako, sio kwamba hakikutokea chochote kwa adui yako. Yule anayekuzuia sio kwa kuna kitu kilimpata. Kwa yale ambayo nasema kwamba mbona sasa bado nipo kwenye hali ile ile na nimeomba sana. Wana wa Israeli wangali bado wako katika nchi ya Misri. Farao kule anatandikwa pigo la kwanza linampata, lakini bado wapo. La pili linampata, bado wapo. La tatu linampata, bado wapo. Na kuhakikishia kila pigo lililowahi kumpiga yule mtesi wa maisha yako, na kuambia limempata. Be assured kwamba yalimpata. Si unaona Farao ametandikwa, nchi inanuka damu, maji yote ya nchi yamegeuka kuwa damu. Yaani wewe hata kama sio mwanasiasa hunywi maji. Maji yamegeuka kuwa damu kwa sababu ya Farao. Nchi inanuka damu kwa sababu ya Farao. Lakini hilo lilikuwa ni pigo la Musa. Ila madhara hayapati Farao peke yake, anapata Farao na nchi nzima. Wanapata wote. Baadaye wenyeji wa Misri sema Farao, si bora tu isharibika, inanuka. Kimsingi waza, imetoka kupigwa na vyura juzi. Vyura wameozeaozea hapo. Mara hapo maji yote damu, damu ina harufu, inanuka uvundo uvundo fulani hivi. Wanataka kupiga ugali, maji ni damu.
Wanataka kunywa maji ni damu, wanataka kunywa chai maji ni damu, wanataka kuoga maji ni damu, lolote hawafanyi chochote, nchi nzima damu. Farao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna madhara yanaweza kukupata wewe kwa sababu ya shida ya huyu mmoja huyu. Leo tushughulike na mmoja, tukimtandika Farao, damu na kunuka uvundo katika nchi unaondoka kwa jina la Yesu. Jaribu kuwaza, angewaruhusu tangu siku ya kwanza, haya yote yasingetokea. Bado muda wa inzi hapo, mainzi wote, mainzi ya chooni yako chumbani, yako sebuleni, yapo mezani, yapo kwenye sahani, yako jikoni, yapo kila mahala. Natembea, nasema unatembea, mainzi yanakufuata. Ukiwa naongea hujaongea sawa, unashangaa nzi ameingia mdomoni. Shida nani? Farao. Asomaye na afahamu. Kunaanza kuona mbona shida nyingi sana hizi hapa, lakini sasa huyu mzee ana shida gani huyu? Hawajakaa sawa. Majipu nchi nzima, majipu. Hebu sema majipu. Majipu walipigwa wachawi, waganga na maaskari wa Farao. Kuna madhara inatuonyesha kwamba kuna madhara kama nchi yanaweza yakapata nchi nzima kwa sababu ya kosa la mmoja. Unaelewa eh? Kwa sababu ya kosa mmoja madhara yanaweza yakapata wote. Sababu majipu hayakuangalia, ili mradi ni Misri analo. Lakini shida inatokana na nani? Farao. Farao wa maisha yako leo lazima tumshughulikie. Manake kila kukosa kwako kunatokana na Farao. Yuko Farao mahala ambaye anasababisha mambo yako yasiende vizuri. Yuko Farao mahala, hasara hiyo naiona kwenye biashara ni kwa sababu ya Farao amekaa mahala. Maisha ya Wamisri yalikuwa magumu, yalikuwa magumu. Lakini sasa baadaye, baada ya kuwa amepigwa mapigo hayo yote, baadaye ikapigwa pigo nchi nzima giza, watu hawaonani. Unawasha tochi haiwaki, unawasha kiberiti hakiwaki, ni pigo la giza. Shida nani? Farao. Waweza kuona mambo mengine kwenye maisha yako ni giza totoro. Shida ni Farao. Giza ile inatokana na nani? Farao. Unawasha moto hauwaki, hamna jua, hamna nyota, hamna mwezi. Yeyote ambaye amesababisha giza kwenye maisha yako leo, leo vaa silaha zote za Bwana, tumwendee kwa jina la Yesu Kristo. Hilo naliona giza kwenye maisha yako, giza kwenye ndoa, giza kazini, giza nyumbani, giza kwenye familia, giza kila unakokwenda, giza, giza, giza linatokana na Farao, kiburi cha Farao. Tunashughulika na Farao leo. Nataka nikwambie, shida zako yupo anayehusika nazo. Maisha yako magumu yuko anayehusika nayo. Hasara yuko anayehusika nayo.
Kukosa yuko anayehusika nako. Upande wa Mungu kila kitu kimeshakaa sawa. Farao, hebu sema Farao. Baadaye sasa ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 11. Kutoka sura ya 11 na ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado. Yamkini Musa akawa ameenda kwa Mungu kulalamika, Mungu, mbona uliniambia kila nikipiga jamaa ndo anazidi kuwa na kiburi, kila nikipiga ndo anazidi kuwa jeuri, kila nikipiga ndo anazidi anaonekana kama ndo anazidi kustawi. Mimi nachukiwa na watu wangu, kwa sababu kwa kadri ambavyo yeye anazidi kuwepo ndivyo mateso anazidi kwa watu. Mungu akamwambia Musa, Musa, usiwe na wasiwasi, hayo nimetanguliza tu, huo ni utangulizi tu, liko pigo moja bado. Hebu sema liko pigo moja bado, liko pigo moja bado. Na anamwambia kwamba liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Unaona, anapigwa kiongozi na nchi, anapigwa bosi na waajiri wa hiyo kampuni, anapigwa baba wa ukoo na wengine wote wana ukoo huo. Baadaye sema baadaye atawapa ruhusa mtoke huko, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi mstari wa pili wanawaambia, basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Akamwambia, yani mkishaanza kuona tu kwamba Farao ameshaanza kulegea, akamwambia nendeni, msiondoke kinyonge, takeni kwao vitu, nipe hereni, nipe saa, hiyo iPad leta hapa, gari hiyo leta hapa. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa nguvu, ni ufalme wa kutaka. Unatandika na unataka, unapiga na unataka. Ufalme wa Mungu apatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Tunamtandika Farao, tunateka magari yake. Tunamtandika Farao, tunateka dhahabu zake. Tunamtandika Farao, tunateka makampuni yake. Tunamtandika Farao, tunateka afya. Tunamtandika Farao, tunateka biashara. Tunamtandika Farao, tunateka ajira. Tunamtandika Farao, tunateka fursa. Tunamtandika Farao. Unapiga unateka, unapiga unateka, unapiga unateka. Haleluya, haleluya. Shida wewe unapiga tu, mwisho wa siku unasahau kuteka. Unapiga unateka, unapiga unateka, unapiga unateka, unapiga unateka. Liko pigo moja jioni ya leo ambalo adui yako, ambao Farao wa maisha yako anaenda kutandikwa. Akishatandikwa, taka vitu kwake, taka nyumba kwake, taka fedha kwake, taka kiwanja kwake, taka gari kwake, taka biashara kwake, taka kampuni kwake, taka vitu. Ukishapata umepenya hujapenya?
Kwa hiyo takeni vitu. Mkiambiwa tu, mkiona tu amewapa ruhusa, takeni vitu. Na kutaka kunakuja baadaye, baada ya pigo. Kwa sababu hapa mtu mmoja nimeshaona, Roho wa Bwana ameshanishuhudia. Jamaa yeye anataka aanze na kuteka na kutaka. Tandika kwanza. Tandika taka. Tandika taka. Tandika taka. Na kwa kadri hivyo hivyo kila unapomsogeza nyuma adui yako, akisogea nyuma we baki mahala pake. Tandika taka, tandika taka, tandika taka. Na haya mambo yafanyike kwa bidii sana. Na ndio maana sasa huo mstari wa 3 ni wa maana sana. Mstari wa 3 ni wa maana mno. Kutoka 11 mstari wa 3. Zaidi ya hayo, hebu sema zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri. Baada ya kutandika, lazima kumtakia Musa, Musa wa maisha yako awe mkuu katika nchi yake. Huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri machoni pa watumishi wa Farao. Wale maaskari wa Farao wanasema hii, wanamwadimaya Musa. Wanamwadimaya Musa. Wale askari wa Farao wakiwa mbele ya Farao wanakuwa very serious, lakini moyoni wanamkubali sana Musa. Wanasema ise Musa jembe, Musa hatari, Musa kiboko, Musa anaweza. Leo adui wale walinzi wa Farao wawe na kiu, wawe wamwone Musa wa thamani kwao kwa jina la Yesu. Yule mlinzi anayemlinda adui yako akuone wewe ni wa thamani machoni pako kwa jina la Yesu. Yaani wanamlinda Musa, wanamlinda Farao, ila wakimwangalia Musa, da jamani, angekuwa bosi wetu huyu, ona miujiza. Kumbuka, wanamlinda mtu ambaye ndio sababu ya majanga yote. Wanawaza sema, yaani huyu bosi wetu tumejaa majanga kwa sababu ya tunayemlinda. Tuna majipu kwa sababu ya huyu. Tuna manzi kwa sababu ya huyu. Tuna chawa kwa sababu ya huyu. Tunafunza kwa sababu ya huyu. Tumepigwa giza kwa sababu ya huyu. Jamani, laiti tungekuwa wa Musa, tungekuwa wa Musa. Leo neema ya Bwana itawahamisha, iwahamishe mioyo yao kwa jina la Yesu. Musa alikuwa mkuu machoni pa watumishi wa Farao. Musa wako awe mkuu machoni pa watumishi wa Farao wa maisha yako kwa jina la Yesu. Kimsingi ni viapo vilikuwa viliwabakisha kwa Farao. Lakini kusema kweli, mioyo yao ilikuwa imeambatana na Musa. Musa alikuwa mkuu sana. Alikuwa mkuu machoni pa watumishi wa Farao, lakini na kwa watu wake pia. Okay, imemalizia hivyo. Zaidi ya hayo, huyo Musa Alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Watu wake wanasema baba yangu ni mkuu kuliko wote. Machoni pa watumishi wa Farao, na wao wanasema isi, hakuna mtu mkuu kama huyu, hakuna mwenye maajabu kama huyu, hakuna mwenye nguvu kama huyu. Leo adui zako tunawatandika mpaka waone kwamba hakuna mwenye uweza, hakuna mwenye nguvu kama Musa wa maisha yako, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninaachilia roho juu ya watumishi wa Musa, juu ya watumishi wa Farao, itakayowafanya wamwone Musa ni wa muhimu. Kwa jina la Yesu ninaachilia roho, ninaachilia roho juu ya watumishi wa Farao, juu ya watumishi wa Farao, itakayogeuza mioyo yao iweze kumwelekea Musa. Kwa jina la Yesu naachilia roho, naachilia roho, ninawatenganisha na Farao wao kwa jina la Yesu. Mioyo yao imwelekee Musa, mioyo yao imgeukie Musa, mioyo yao imwone Musa kwa jina la Yesu. Na achilia roho hiyo, na achilia roho hiyo, na achilia roho hiyo, achilia roho hiyo juu ya watumishi wa Farao kwa jina la Yesu. Na achilia roho juu ya watumishi wa Farao, na achilia roho wamwone Farao, wamwone Farao ni wa kawaida, wamwone Musa ni wa muhimu kwao. Shataraba shata, achia roho hiyo, achia roho hiyo kwa jina la Yesu. Na achilia roho juu ya wasimamizi, juu ya watumishi wa Musa, watumishi wa Farao, na achilia roho, na achilia roho, na achilia roho, na achilia roho, na achilia roho. Erabo shapa yataraba sata. Farao, Farao abaki peke yake, Farao ageukwe, Farao aachwe. Farabasata itarabasata erabo shapa yatarabasata erabasoto karabo shapa. Achia roho, achia roho, achia roho, imwelekee Musa, imwelekee Musa, imwelekee Musa, imwelekee Musa. Roho ya wasimamizi wa Farao, roho ya walinzi wa Farao, roho ya watu wa Farao, roho ya jeshi la Farao, imwelekee Musa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na achilia roho, na achilia roho itakayogeuza mioyo, geuza mioyo yao, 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 geuza mioyo yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Piga Bwana Yesu makofi makubwa sana. Na geuza mioyo ya watumishi wa Farao, Musa aonekane mkuu, aonekane wa thamani machoni pa watumishi wa Farao. Shatarabasata erabo shaparabasata eradarabo shaparadarabasata yetarabababasata kerabasatorobo shapa karabasotorabasoto yatarabasotorabasapa erabo shaparabasata karabasata. Mioyo igeuke, mioyo igeuke, mioyo igeuke, mioyo igeuke kwa jina la Yesu. Musa, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri. Musa wa maisha yako awe mkuu katika nchi yake kwa jina la Yesu. Musa wa maisha yako awe mkuu katika nchi yake kwa jina la Yesu. Nisikilize. Naomba nisikilize. Unaona Unaona mabaya haya yote. Unajua kwa nini hawa watumishi wa Farao wanajua madhara yote haya ni kwa sababu ya huyu? Lakini unaona Musa, huyu Musa neno lake linageuza maji kuwa damu. Neno lake laweza kusababisha vyura na kuondoa vyura. Neno lake laweza kusababisha majipu na kuondoa majipu. Ndio maana wakasema sasa si bora kama huyu Farao akitaka vyura waondoke anamhitaji Musa. Kama huyu Farao akitaka inzi waondoke anamhitaji Musa. Kama huyu Farao akitaka damu igeuze kuwa maji ya damu yageuke kuwa kawaida anamhitaji Musa. Kama huyu Farao akitaka majipu yaondoke anamhitaji Musa. Kama huyu Farao akitaka giza liondoke anamhitaji Musa. Jamani, Musa si ndio wa muhimu sasa? Wakaona ni bora tukiwa na Musa hatuna majipu, tukiwa na Musa hatuna magonjwa, tukiwa na Musa hatuna giza, tukiwa na Musa hatuna mapigo. Likitokea atatuombea kwa Mungu wake. Neema hiyo iwe juu ya Musa wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Liko pigo moja, liko pigo moja ambalo nataka tukaombe sasa. Liko pigo moja, lakini kumbuka watumishi wa Farao tayari wanamwadimaya Musa. Iwe hivyo kwa Musa wako kwa jina Yesu. Iwe hivyo Farao wa maisha yako, wale wasimamizi wa matatizo yako wakikuona wewe, wakuadimaye wewe kwa jina Yesu Kristo, waondoke, kwa sababu kila msimamizi anawekwa na mtu. Sasa hao adui zako wamewekwa na watu ambao wewe wakiona wewe ni wa muhimu hawataweza kukutesa. Wakiona wewe ni wa muhimu hawatakuzuia. Uwe wa muhimu kwa watu ambao wametumwa kutesa maisha yako, uonekane wewe ni wa muhimu, na Musa wako awe mtu mkuu sana juu ya nchi yote ya Misri na juu ya watumishi wa Farao na kwa watu wake wote. Walioko Mwanza waseme habari za Musa, walioko Katavi wazungumze habari za Musa, walioko Pemba wazungumze habari za Musa, walioko Kilwa waongee habari za Musa, walioko Mtwara waongee habari za Musa, walioko kaskazini Kilimanjaro wazungumze mambo ya Musa, walioko Mbeya waongee mambo ya Musa kwa jina la Yesu. Nataka tukaombe. Wana wa Asafu, nataka yule safari hii nataka nikwambie ni mpaka Farao wako atani, kwa sababu ustawi wa wana wa Israeli una mahusiano sana na Farao.
Wamekuwa watumwa kwa sababu ya Farao. Wanafyatua matofali kwa sababu ya Farao. Wanafanya kazi ngumu kwa sababu ya Farao. Wanateseka kwa sababu ya Farao. Leo tunaenda kuachilia pigo. Ndio maana nikukabidhi upanga mapema kabisa. Maandiko yanasema silaha za vita vyetu sisi si za mwili, zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Unatwaa upanga wa Roho. Hatupigani kimwili, tunamwendea kwa ulimwengu wa roho. Kumbuka, Farao ana walinzi wake, Farao ana wachawi wake, Farao ana waganga wake, Farao ana wasoma nyota wake, Farao ana watu wanampa kiburi, ambao Musa akigeuza fimbo kuwa nyoka na wao wanafanya. Tunamtandika Farao na wasimamizi wake na wachawi wake.
Jiandae mapigo,
Kila mmoja hapo ulipo,
safari ninasimama jasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana.
Tegeta tusimame, Gongo la Mboto tusimame, Temeke tusimame, Kigamboni tusimame, walioko mikoa yote tusimame.
Kwa safari hii ninasimama kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Na safari hii nainuka kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Na safari hii
Na safari nainuka kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana.
adui yangu safari hii
Na safari nainuka kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana.
adui yangu jiandae safari hii
Na safari ninainuka kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana.
adui yangu safari hii
Na safari ninainuka kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana.
adui yangu safari
Na safari ninainuka kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Na safari ninainuka kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Na safari ninainuka kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Na safari ninainuka kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana.
Ninasimama kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Kwa safari ninainuka kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Safari
Safari ninainuka kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana.
Naomba unisikilize. Nataka ufahamu kwamba shida yote ya Misri ni kwa sababu ya Farao. Humo ndani kuna madhara kwenye biashara. Mama lishe hapiki kwa sababu maji yamekuwa damu, hafanyi biashara. Biashara imeingia madhara kwa Kwa sababu ya Farao. Watu wafanyikazi kwa sababu wamepigwa majipu nchi nzima kwa sababu ya Farao. Kwa hiyo akishughulikiwa Farao, biashara zinafanyika vizuri, kazi zinafanyika vizuri, afya ipo. Hata hayo mainzi kwa sababu ya kipindupindu ni kwa sababu ya Farao. Akipigwa Farao, kila kitu kiko sawa, kampuni yako iko sawa, inaonekana ina shida kwa sababu ya Farao. Farao hataki kumwelewa Musa, na Farao sio wa kuzungumza naye kwa maneno, ni wa kumtandika. Inua mikono mbele za Bwana, sema: Baba Mungu wa mbinguni, najiweka wakfu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo ili niweze kushindana na Farao ambaye ni chanzo cha hasara yangu, ambaye ni chanzo cha magonjwa yangu, ambaye ni chanzo cha huu maskini, ambaye ni chanzo cha harufu chafu katika nchi, katika jina la Yesu. Ewe Farao na uganga wako na uchawi wako na fuga majini wako, ninakujia leo kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu. Umenijia kwa uchawi na uganga na kila aina mbaya ya mashetani, mimi nakujia leo kwa jina la Bwana wa majeshi, ninaachilia pigo juu yako na uzao wako wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakujia leo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninakutangazia silaha yoyote, silaha yako yoyote itakayoifanyika juu yangu mimi haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Lakini mimi silaha yoyote nitakayoifanya juu yako itafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninakujia sasa kwa jina la Bwana, kwa maana imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Ninakujia kama rungu mikononi mwa Yesu. Ninakuponda leo, na kuponda utosi, na kuponda utosi, na kuponda utosi, wewe na wasaidizi wako kwa jina la Yesu. Ewe Farao wa maisha yangu, ninakujia leo kwa jina la Yesu. Ninakufyeka, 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 ninakuangamiza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakujia leo, ninakuponda leo, ninakufyeka leo. Anza sasa kuponda kwa damu ya Yesu Kristo. Shataraba sata, erabo shapa, yataraba baba sata, nakufyeka kwa jina la Yesu. Ewe Farao wa biashara, ewe Farao wa kanisa, ewe Farao wa taifa, ewe Farao wa kazi, ewe Farao yataraba sata, nakujia leo kwa pigo moja, pigo moja litakalo kumaliza. Yataraba sata, eraba sata, yaparaba sata, irababa sata, na achilia pigo litakalomaliza nguvu zako, na achilia pigo litakalomaliza uwezo wako, na achilia pigo kwenye tegemeo lako. Shatarabasata, erabasata, yaparabasata, yatarababasa, erababasata, karabo shapa, irababasata, erabasata. Achilia pigo juu ya Farao, achilia pigo juu ya Farao, achilia pigo juu ya Farao. Sharaba.
Erabababasa, yarabashapa, erabashata, erabashaka, erabashata, karaboshapa, irabashata, yarabashata, yatarabashata, karabashata, irabababashata, irabashapa, irabashata, irabashata. Hasara hii ni kwa sababu yako, matatizo haya ni kwa sababu yako, shida hii ni kwa sababu yako. Leo nakuchia yatarabashata, irabashata, yabarabashata, yaparababa, irabashata, irabashata, irabashata. Fyeka, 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 ponda, fyeka, ponda, fyeka, ponda, fyeka. Farao wa maisha yako, ponda kwa jina Yesu. Yatarabashata, ponda Farao, ponda Farao, ponda Farao, ponda Farao, angamiza Farao. Yatarababa, irabashata, irabababashata, irabashata, iradarabasa, iradarabashata, karabasato, yataradarabasa, irandoroboshapa, karadoroboshapa, iraboshapa, irabababashata, irabasato. Mimi ni rungu la Bwana na silaha Bwana za vita na kuponda. Ponda utosi wake, ponda utosi wake, ponda kichwa chake, ponda kichwa chako. Imeandikwa, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Ponda kichwa, ponda kichwa, ponda kichwa, ponda kichwa, ponda kichwa, ponda kichwa, ponda kichwa. Yatarabasata, irabababasata, yatarabasata, irabashata, yarabashata, karadarabasa, erandorosha, yatarabasata, karabashata, yatarabasata, eradarabasata. Hasara hii ni kwa sababu yako. Yatarabasata, ponda, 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 sharabasata, yatarabasata, karabasata, eraboshata, ponda, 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 yarabasata, irabasata, karaboshapa, iradarabasa, Radababashata, Karaboshapa, Irababashata, Yatarababashata, Koroboshapa, Yandarababashata, ponda, ponda, achilia pigo juu ya Farao, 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 achilia pigo juu ya Farao. Yarababashata, Erababashata, Erabashata, Yatarabashata, Karabashata, Yataraboshapa, Itarabasata, Yaporoboshapa, Yatarabasata, Perabasato, Yaparadarabasa, Iradoroboshapa, Yataroboshapa, Karabashata, Eraboshapa, Yataradarabasa, Itarabashata, Yaboroboshapa, Yaradaraboshapa, Yetarabasata, fyeka, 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 Yatarabasata, Irababashata, Yatarabashata, Erabashata, Erabashata. Jambo lolote linakupa kiburi naliangamiza. Yatarabashata, Erabashata, Karabashata, Eraboshapa, mwangamize, angamiza, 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 fyeka, ponda, Yatarabashata, Yatoroboshapa, Erababashata, Yatarababashata, Karabashata, Irababashoto, Karadorobosha, Etarabashata, Yeraboshapa, Itarababashata, Yeramamama, Yeramashata, Yatarabasata, Karabashata, Eramashata, Karabashapa, Eraboshapa, Yaparabasa, Erabashata, Erandorosha, Erabashata, Karaboshapa, Irabashata, Irandarabasa, Irandoroboshapa, Irabababasata, Irandarabashata, Irabaroboshapa, Karaboshapa, Irarababashata, Erabashata, chanzo cha tabu, Erabashapa, chanzo cha mateso na kuangamiza. Irabashata, twende kwenye chanzo, chanzo cha mateso, chanzo cha maskini, chanzo cha mikosi, chanzo cha taabu, chanzo cha magonjwa, chanzo cha tauni, chanzo cha mainzi katika nchi. Nenda kwenye chanzo. Yatarabashata, itarabashata, erabababashata, itarabababashata, yetarabababashata, erabababashata. Karabashata, irabababashata, irabashata, naangamiza, naangamiza, Farao, ya parabashata, irabababashata, irabashata, naachilia pigo juu yako, naachilia pigo juu yako, Erabashata, irabashata, erababashata, upigwe na kuchanganyikiwa. Erabashata, achilia mapigo juu ya Farao ya parabashata, upigwe, upigwe na presha. Erabashata, upigwe na stroke. Erabashata, upandwe na mauti ya parabashata, irababashata. Ewe Farao ya parabashata, irababashata, erababashata, erabashapa, erababashata. Ewe Farao, shambulia, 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 shambulia. Yatarabashata, irabababashata, iraboshapa, na kushambulia, na kushambulia, na kushambulia, na kushambulia, na kushambulia kwa jina la Yesu. Ewe Farao wa maisha yangu, ewe Farao wa ndoa yangu, ewe Farao wa kampuni yangu, ewe Farao wa biashara yangu, yatarabasata, shambulia na kuangusha leo, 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 poromosha leo, poromosha leo, poromosha, poromoka, poromoka, na kuporomosha, na kuporomosha, na kuporomosha, na kuporomosha, na kuporomosha, poromoka, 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 poromoka. Afya yako iporomoke, afya yako iporomoke, afya yako iporomoke, akili yako iporomoke, itarabasata, nguvu yako iporomoke, nguvu yako iporomoke, yarabasata, erabababashata, karabasata, eraboshapa. Endelea kuporomosha, poromosha Farao, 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 poromosha Farao.
Manduna mashanda kapa sapara yanda kapa sheketerebe eria manduna mashando kosakata e manduna masondo koshapaba yanda kapa sakata. Mwende Farao wako yanda kapa sakata, mfuate Farao, mfuate Farao yanda kapa sakata eria manduna mashakapa imana makama shakapa na kufuata kwa damu ya Yesu Kristo na kuendea kwa damu ya mwana-kondoo na kujia kwa jina la Yesu Kristo yanda kapa shakata era manda mashakapa, kwa maana imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Imashanda kapa. Jioni ya leo, ewe Farao wa maisha yangu, ninakujia kwa damu ya Yesu Kristo. Imashanda kata era mashanda kapa, mwende kwa jina la Yesu, mwende kwa jina la Yesu. Imana mashatata yanda kama sakapa eria mashanda kapa, na kujia kwa damu ya Yesu Kristo, na kujia kwa jina la Yesu Kristo. Imashata kapa, achia pigo juu yake. Eria mashanda kata, achia pigo juu yake, achia pigo juu yake, achia pigo juu yake, na achia mapigo kwa damu ya Yesu Kristo, na achia mapigo kwa jina la Yesu Kristo. Yanda kapa shata, na achia mapigo juu yako wewe Farao, Farao wa maisha yangu, mashanda kapa, Farao wa taifa, mashanda kapa, na achia mapigo kwa damu ya Yesu Kristo, na achia pigo la giza juu yako wewe mashanda kapa. Fahamu zako ziwe giza, fikra zako ziwe giza, mipango yako iwe giza, njia yako iwe giza, lote ufanyalo liwe giza kwa damu ya Yesu Kristo. Achia pigo la giza juu ya Farao wako, kila apangalo liwe giza. Yanda kapa shata beria mashanda kapa, naamuru kwa damu ya Yesu Kristo, Farao maisha yangu, natia giza kwenye fahamu zako, natia giza kwenye akili zako, natia giza kwenye nafsi yako, natia giza kwenye utashi wako. Achia pigo la giza juu ya Farao maisha yako. Ya mashata ema kama shanda kapa era mashanda kama kapa, yote awazayo yawe giza, ashinde kutekeleza. Aha shakata era mashande kemakata eria mana mashanda kapa eria mashanda kapa, achia mapigo wewe, achia mapigo tu. Emana mashaka paraba eria mashanda kama kata eria mashanda kama kata era mashanda kapa, kwenye mipango yako na achia giza kwa damu ya Yesu Kristo. Usijue uendako, usijue ufanyalo, usijue amualo, kwa damu ya Yesu Kristo natia giza kwenye maamuzi yako yote yale kwa damu ya Yesu Kristo. Iwe giza kwa jina la Yesu, iwe giza kwa jina la Yesu, iwe giza kwa jina la Yesu. Natia giza kwenye kila mkakati wako wote ule kwa damu ya mwana kondoo. Yana kama shakata era mana kama shakapa idurubu kama shende kepa kwa damu ya Yesu Kristo. E mashanda kapa, na achia pigo e kama shanda kapa la watu kama chawa wakusonge kwa jina la Yesu Kristo. E Farao maisha yangu, na achia watu juu yako kama chawa wakusonge, wakutafune, wakutandike. Harama shakata yana kama asha kama kapa eria mashanda kapa kwa damu ya Yesu Kristo. E Farao maisha yangu juu yako na kuinulia adui kama chawa wakusonge, yana mashande kepa era mashanda kama kata ema shapa eria mashanda kapa wakusonga kila mahala.
Kwenye familia wakusonge, kwenye kazi yako wakusonge, kwenye afya yako wakusonge. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, ewe adui wa maisha yangu, ewe Farao wa maisha yangu, kwa damu ya Yesu Kristo uliyekaa kwenye njia yangu, wanayenizuia katika jina la Yesu, jioni ya leo na achilia watu mashanda kapa kama chawa, wakusonge, wakung'ateng'ate, wakusonge, wakupasue pasue, wakusonge, wakuvunje vunje kwa jina la Yesu Kristo. Achia mapigo kwa damu ya Yesu Kristo, achia mapigo, achia mapigo, achia mapigo, achia mapigo. Kama katapa yanda kama shakata era mashanda kapa kwa damu ya Yesu Kristo, era mashanda kata rata kapa yano kosheke makata era bakusapa era mashanda kapa. Watu kama inzi juu yako ninamwachilia kwa damu ya Yesu Kristo. Mashanda kapa, watu kama inzi waachilie kwa adui yako, kwa Farao wako waachilie watu kama inzi. Mashanda kapa, wamsumbue sumbue kila mahala pa wake kwa damu ya Yesu Kristo. Rakapashata na kama shanda kepara eria mashanda kapa, eria mashanda kapa, watu wajuao na usiowajua mimi nafungulia eria mashanda kapa, jeshi la malaika rakoshanda kapa, eria mashanda kapa, wamsonge Farao kila kona, wamsonge Farao kila eneo. Mashapa kapa, ema kama shanda kata, eria makamandura mashata, eria makamashanda kapa, kwa damu ya mwana kondoo. Pigo la nne na waachia vyura mashanda kata, eria mashanda kapa, Farao maisha yangu na waachilia watu juu yako wapigao kelele kama kelele za vyura kwa damu ya Yesu Kristo, wakusonge na maneno yao, wakusonge na fitina zao kwa damu ya mwana kondoo. Aha, shakata eraba kama na makapa, eria mashanda kama kapa, eria mashanda kapa, eria mana kama shakapa, na waachia watu wenye kelele kama vyura, wamsonge Farao, wamsonge Farao, wamsonge Farao, wamsonge Farao, asijui afanyalo, asijui atendalo, asongwe, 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 asongwe. Shakatapa erabashanda kama kapa, imara kama shapa, yanda kama shakapa, wakusonge kwa jina la Yesu Kristo, wakusonge kwa damu ya Yesu Kristo. Eria mashanda kapa, eria mashanda kapa, watu wenye makelele kama vyura, kama shanda kapa, wakuinukie Farao maisha yangu. Eria mashanda kapa, wakuinukie eria mashanda kapa, na kelele za kusingiziwa, na kelele za fitina, wakupigie makelele. Eria mashanda kata, wakupigie makelele rakapashata yanda kama kata, eria mashanda kapa, eria mashakapa, achilia, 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 achilia mapigo juu yao, achilia, achilia mapigo juu yao. Rakapahata yemashaka makata, eria makama na mashata, eria makama na mashata, eria mashaka na makapa, kwa damu mwana kondo imashata, erabakashakata, eria mashanda kata, eria mashanda kata, yanda kama shakata, eria mana mashakapa, na achia pigo la damu juu yako, erabakama shandata, yanda kama shakapa, eria mashanda kapa, kila mahala pako, eria mashanda kapa, eria mashakapa, kwenye familia yako kujae damu, eria mashakapa, nyumbani mwako kujae damu, eria mashanda kapa, eria mashakapa, na iwe damu yako mwenyewe na wanao, imashanda kapa, damu yako mwenyewe na familia yako, damu yako mwenyewe na uzao wako, damu yako mwenyewe na mkeo, damu yako mwenyewe na mmeo, randa kama shata, indiri kama kapa, achia damu juu yao, achia damu juu yao, achia damu juu yao, achia damu juu yao, rakashata yanda kama shakapa, eria mashanda kapa, enyi mnizuiao nisiende mbele, kwa damu ya Yesu Kristo na achia juu yenu, eria mashakapa, damu yenu imwagike, itapakae, itapakae kwa damu ya Yesu Kristo. Rakapashata, kwa mkono wa malaika, eria mashakapa, na utoa upanga, eria mashanda kapa, na mwendea Farao, eria mashakapa, na kufyeka, eria mashapa, na kufyeka, anafyeka, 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 anafyeka na watu wako na kundi lako na wasaidizi wako, na fyeka wote mashapakapa yanda kama shata, kwa maana imeandikwa mauti na uzima imashanda kapa huwa katika uwezo ulimi wao wapendao watakuwa matunda yake. Mashakapa, tumia ulimi wako, achia makombora, tumia ulimi wako, achia mapigo, tumia ulimi wako, shambulia Farao, shambulia Farao, shambulia Farao, Yatakamashata imiribikemakata imashandekepo ekamashakata eriamashandaraba eriamashakamakapa ridakamasata erabashakamakapa yandurubushabaraba eramashakamakapa eriamashandakapa eriamashakapa. Naachia mapigo eriamashakapa na mfuata ndani wako wa kwanza kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kufyeka, anza kufyeka, anza kufyeka, anza kufyeka emashakapa. Kila mzaliwa wa kwanza wa Farao maisha yako, pitisha upanga, pitisha upanga, pitisha upanga yando koshakata imbarabakama shapa. Nafyeka kwa jina la Yesu, na kufyeka kwa damu ya Yesu, nafyeka, nafyeka, nafyeka yando koshakapa.
Tandika Farao, endelea kutandika, endelea kupiga, endelea kupiga kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kupiga, shambulia Farao wa maisha yako kwa damu ya mwana-kondoo. Yerabashapa, yarabasata, iraboshapa, yarabasata. Endelea kupiga, piga Farao, achilia pigo, liko pigo moja, liko pigo moja, piga moja leo, piga moja leo, kama hutampiga tena. Yabarabasata, irabababasata, iraboshapa, kata, teketeza, fyeka, haribu, angamiza Farao wa maisha yako. Ponda, piga, ponda, yabarabashata, yerabashata, yarabashata, kata kata, yabarabashata, nyonga, iraboshapa, irabababashata, iraboshapa, iraboshapa. Kwa maana imeandikwa, ni haki mbele za Bwana kuwalipa mabaya wale waliokutesa. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia, achilia mapigo, achilia mapigo juu ya Farao, achilia mapigo juu ya Farao, achilia mapigo juu ya Farao. Tandika, tandika Farao. Ya barabashata, irabashata, eraboshapa, irababashata, erabashata, erabashata, yaraboshapa, iraboshapa, eraboshapa. Na achilia radi, na achilia radi, achia radi juu ya Farao. Ya rabasata, na achilia radi, na achilia radi kwa mkono wa malaika, na achilia radi kwa mkono wa malaika, na achilia radi kwa mkono wa malaika, na achilia radi ya tarabashata. Ninamuita erabashata, malaika mwenye nguvu, mwenye jiwe kubwa la kusagia. Erabashata, na achilia pigo la jiwe, achilia mawe, achilia mawe, poromosha mawe, poromosha mawe, poromosha mawe kwa mkono wa malaika, kwa mkono wa malaika, kwa mkono wa malaika. Eraboshapa, na achilia mawe kwa mkono wa malaika, omteketeze ya tarabashata. Washughulika na Farao tu, wasipige chochote zaidi ya Farao, wasishughulike na yote zaidi ya Farao. Ya tarabashata, iraboshapa, imeandikwa malaika wao ni roho watumikao. Enyi malaika, malaika wa mawe, ya tarabashata, na kuachilia, na kuachilia, na kuachilia kwenye kichwa cha Farao. Achilia mawe, achilia mawe, achilia mawe, achilia mawe, achilia mawe. Eraboshapa, ya tarabashata, karaboshapa, itarabashata, yatarabasoto, karaboshapa, yeraboshapa, yandarabashata, keraboshapa. Na achilia mawe, achilia mawe kwa kinywa, kwa mkono wa malaika, achia mawe kwa mkono wa malaika, achia mawe, poromosha mawe, poromosha mawe, poromosha mawe, poromosha kichwani kwake. Yatarabashata, shusha mawe, shusha mawe, shusha mawe. Ya parabashapa, asipate kuamka tena, asiamke tena, asiinuke tena, asiinuke tena, asiinuke tena, asiinuke tena. Sharabashata, iraboshapa, yarabababashata, karabashuturubushapa, irabababashuturubushapa, irabashata, irabababashuturubushapa, irabababashata, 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 karabashuturubushapa, irabababashuturubushapa, irabababashata, iramamamamashata. Na safari,
Adui yangu ujiandae mapigo ya Bwana, na safari hii ninainuka kwa ujasiri.
imba kwa bidii sana, imba kwa nguvu sana, imba kwa nguvu sana. Unavyoimba ndivyo unavyoomba, unavyoimba ndivyo unavyoomba.
Adui yangu ujiandae mapigo ya Bwana, na safari hii nainuka mapigo ya Bwana, na safari hii ninainuka kwa ujasiri.
Na safari, imba kwa bidii sana, imba kwa nguvu sana, imba kwa nguvu sana. Unavyoimba ndivyo unavyoomba, unavyoimba ndivyo unavyoomba.
Adui yangu ujiandae mapigo ya Bwana, na safari hii Adui yangu, jiandae
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
na safari
Na safari nainuka kwa ujasiri.
nainuka Adui yangu, jiandae
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
safari
Na safari nainuka kwa ujasiri.
Adui yangu, jiandae
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
safari
Safari nainuka kwa ujasiri.
nainuka Adui yangu, jiandae
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
safari
Na safari
nasimama
jiandae mapigo ya Bwana.
safari
Na safari nainuka kwa ujasiri.
nasimama, ninasimama.
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
Safari nasimama.
Na safari nainuka kwa ujasiri.
Adui yangu, jiandae
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
safari nainuka.
Na safari nainuka kwa ujasiri.
Adui yangu,
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
Na safari ninainuka kwa ujasiri. Adui yangu, ujiandae mapigo ya Bwana. Na safari ninainuka kwa ujasiri. Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana. Na safari nainuka.
Na safari nainuka kwa ujasiri.
Adui yangu, jiandae
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
safari nainuka.
Na safari nainuka kwa ujasiri.
Adui yangu, jiandae
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi sana sana sana. Ninaomba unisikilize. Unaweza ukakaa dakika chache tu, dakika mbili, nikupe maelekezo mengine. Jua unavoimba ndivyo unavoomba. Imba kwa nguvu sana, omba kwa nguvu sana. Wakati Paulo na Sila wakifanya hivyo, ikatokea tetemeko kwenye gereza. Walikuwa wakiimba na kumwomba Bwana. Kwa hiyo nyimbo na maombi vikienda pamoja vinasababisha matetemeko. Ukiimba imba sana, ukiomba omba sana. Nikwambie kitu gani kilikuwa kinamfanya huyu Farao awe na kiburi sana? Ni kwa sababu ya waganga waliomzunguka. Hata mahala ambapo Farao alitaka ku give up, kuna waganga na wachawi wanaomuimarisha Farao na kiburi chake. Tukimpiga Farao tukawacha waganga, watamwamsha. Au watamuinua mwingine wa aina ya Farao. Mawili yanaweza kafanyika. La kwanza, wakamtia nguvu huyu Farao aliyepopolewa leo. Alafu cha pili, wanaweza kumuinua Farao wa aina yao nyingine. Kwa hiyo sasa hivi nataka tukawapige waganga na wachawi na wafuga majini na wasoma nyota wa Farao. Ukipata fursa ya kupiga, piga sana. Kumbuka, ujue kwamba nzi wa nyumbani kwako Ni kwa sababu ya Farao. Majipu ya nyumbani kwako ni kwa sababu ya Farao. Maji ni kwa sababu ya Farao. Giza ni kwa sababu ya Farao. Hasara ni kwa sababu ya Farao. Usije kaona kwamba tukimpiga Farao hatujashughulikia biashara yako, kwa sababu hasara ya kule imetokana na huyu. Unasikia eh? Ukipiga chanzo kule kwingine kule natural biashara inatakiwa ukifanya inatakiwa upate faida. Kwa hiyo nataka kila mmoja usimame, usimame ukiwa unajua kabisa kwamba sasa hivi nashughulika na waganga na wachawi wafuga majini waliomzunguka Farao. Waliomzunguka nani? Farao, ambao Farao anawategemea. Hebu inua mikono mbele za Bwana, sema: Baba Mungu, ninaamini Tanzania nzima imesimama. Amen. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Unajua tupo hapa nchi nzima na wengine wako nje. Kwa hiyo nikisema simama hapa, huko uliko kila mmoja uwe unasimama. Amen. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Sema: Baba Mungu, ninainua upanga kinyume na mganga na mchawi na mfuga majini yeyote kumzunguka Farao wa maisha yangu, kwa jina la Yesu. Ewe mganga, ewe mchawi, ewe mfuga majini, ewe mtengeneza hirizi, unayempa kiburi Farao wa maisha yangu, leo ninainua upanga kinyume na wewe kwa jina la Yesu. Ninakujia kama ilivyoandikwa, simama sasa na uganga wako uliojitabisha nao tangu ujana wako, uone kama utakusaidia. Kwa jina la Yesu ninakujia leo kwa jina la Bwana wa majeshi. Ewe mchawi, ewe mganga, ewe mfuga majini uliyemzunguka Farao wa maisha yangu, ewe mchawi unayemuimarisha Farao, ewe mchawi unampa nguvu Farao, leo ninakujia, kwa maana imeandikwa, usimwache mchawi kuishi. Wachawi wote mahala popote, leo ninawajia kwa jina la Yesu. Wachawi wa Dar es Salaam ninawafyeka, wachawi wa Bagamoyo ninawafyeka, wachawi wa Mwanza ninawafyeka, wachawi wa Gamboshi ninawafyeka, wachawi wa Simiyu ninawafyeka, wachawi wa Geita ninawafyeka, wachawi wa Mwanza ninawafyeka, wachawi wa Singida, wachawi wa Tabora, wachawi wa Manyoni, wachawi wa Kahama, wachawi wa Kagera, wachawi wa Kigoma, wachawi wa Katavi, wachawi wa Rukwa, ninawajia wote, ninawafyeka. Wachawi wa Mtwara, wachawi wa Mbeya, wachawi wa Njombe, wachawi wa Iringa, wachawi wa Ruvuma, wachawi wa Tanga, wachawi wa Kilimanjaro, wachawi wa Manyara, wachawi wa Singida, wachawi wa Dodoma, wachawi wa Morogoro, wachawi wa Arusha, wachawi wa Lindi, wachawi wa Mtwara, wachawi wa Zanzibar, wachawi wote walio chini ya bahari, walio kwenye nyumba za watu, kwa jina la Yesu leo ninawajia kwa upanga wa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo ninawafyeka.
Ninawafyeka, ninawafyeka waganga wote, wachawi wote, wafuga majini wote, ninawafyeka leo kwa jina la Yesu Kristo. Wanaomuimarisha Farao wa maisha yangu, ninawafyeka, ninawashambulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wachawi wa kukodiwa, wachawi wa kukodiwa toka nchi za mbali, waganga wa kukodiwa toka mataifa ya mbali, kwa jina la Yesu ninawafyeka wote, nawafyeka wote, nawafyeka wote, nawashambulia wote kwa jina la Yesu Kristo. Washambulie sasa waganga, wachawi, wafuga majini, wasoma nyota waliomzunguka Farao wa maisha yako. Fyeka, shambulia, fyeka kwa jina la Yesu. Yatarabashata, erabashata, erabashata, irabashata, indarabashata. Imeandikwa, asionekane kwako alogae, asionekane aliye mchawi. Ewe wachawi, yaparabashata, fyeka kwa damu ya Yesu, fyeka kwa jina la Yesu, na wachia kwa jina la Bwana wa majeshi, na fyeka, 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 yarabashata, eraboshapa, itarabashata. Fyeka kwa bidii sana, fyeka kwa bidii sana, fyeka kwa bidii sana. Yarabashata, irabashata, eraboshapa, itarabashata. Na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka wanaoimarisha, wanaoimarisha Farao, na wafyeka wanaomtia nguvu Farao, na wafyeka wanaompa kiburi Farao, na wafyeka kwa jina Yesu. Mchawi mwanaume, mchawi mwanamke, kwa jina Yesu na fyeka, fyeka, fyeka. Mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi naharibu gari la vita na yeye achukulia ndani yake, naharibu mchawi, naharibu waganga, naharibu wachoma nyota kwa jina la Yesu Kristo. Fyeka, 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 fyeka kwa damu ya mwana kondoo. Itarabashata, erabashata, yarabashata, karaboshapa, irabashata, erabashata, yatarabashata, irabashata. Yeyote aliyetumaini la Farao na fyeka kwa jina la Yesu Kristo. Fyeka, fyeka, fyeka. Haribu kazi zao, haribu vibuyu vyao, haribu uchawi wao, haribu uganga wao. Ya rabasata, haribu, angamiza, ponda, ponda, ponda vibuyu, haribu kazi zao. Ya rabasata, irabasata, haribu uchawi na haribu uchawi na haribu uganga, kwa maana imeandikwa, hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ya rabasata, hakuna uchawi, hakuna uchawi, hakuna uchawi kwenye biashara yangu, hakuna uchawi kwenye familia yangu, hakuna uchawi kwenye kanisa langu, kwenye huduma yangu, hakuna uchawi kwenye kazi yangu, hakuna uchawi kwenye hatima yangu. Fyeka, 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 fyeka wachawi wa nchi, wachawi wa nchi, waganga wa nchi, fyeka wasoma nyota wa nchi, fyeka. Yatarabasata, erabasata, karabasata, erabasata, yatarabasata, yatoroboshapa, itarabasata. Fyeka, fyeka, fyeka uchawi, fyeka uganga, fyeka uchawi, fyeka uganga kwa jina la Yesu. Fyeka, fyeka waganga wote waliomzunguka Farao, fyeka, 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 fyeka.
Shakatesekeshapa iyandakaparabashete yatatatakashakapa iyandabakapa. Waganga wote na wachawi wote waliomzunguka Farao ili kumuimarisha kwa kafara zao, ili kumuimarisha kwa kafara zao, yakapasetete iyandakaparabasete kwa upanga wa Roho na wajia na wajia yandakapa, walio ndani ya nchi, walio nje ya nchi, waliotoka nje, yakapa yandekesetete indabakapa yatekesetekepe na wafeka kwa upanga wa Roho yandakapa yetesekeshakapa feka yandakapa yetesekeshapa na wachinja indakapa indabakapa sete, wachinjeni mafahali wake. Ndiyo tunawaendea mafahali wa Farao, mafahali wa ganga, mafahali wa chawi, mafahali darueshi yakata yekekekekeke indabakapa kwa upanga wa Na wafyeka mafahali wa kichawi, na wafyeka yandakapa, wachinjeni mafahali wake, wateremke machinjioni. Yeka siku yao imewadia, wakati wa kuchinjwa kwao. Yandakapa yatekeshekepe indabakapa, mafahali wake na wachinja, teketea yandekesekepe yatetekepe feka yeshata yandakasete, wachawi wa kukodi kutoka nje, yandakapa yatekeshekepe na wafyeka na wachinja, yandakapa wachawi wa Dar es Salaam na wachinja, yandakapa wachawi wa Morogoro na fyeka yatekeshekepe kwa upanga roho indabakapa yatekeshetete indakapa wachawi wa Dodoma na wafyeka yandekesete indakapa yatekeshetete indakapa yatekesetete indakarabasete yeshata Wairinga teke yandekesete wachawi wa Singida na wafyeka yandekesete indakapa wachawi wa Tabora na wafyeka yandakasapa wachawi wa Shinyanga na wafyeka yetekeshapa wa Mwanza yote na wafyeka yandakasapa irandakapa Wasimiyu yote na wafyeka yandakapa yatekeshete indabakapa wachawi wa Mara na wafyeka yeshata yakapa yateketete indakapa yandekesete irabakapa yandekesete na waendea kwa upanga raha yakapa yatekesete indakabababa yandekesete indakapa wachawi wa Kigoma na wafyeka yandakapa iretekesepe indakapa yandekesete irabakapa yandakapa Walukwa na wafyeka yandakasapa yandakapa yatekeshepe kwa upanga raha yandekesete indakapa yandakasete Wakatavi na feka kwa upanga raha yandakapa wachawi wa Songwe na wafyeka yandakapa yandekesete wachawi Mbeya na wafyeka yekendekapa yandakapa yeteteseshepe na wafyeka wachawi wa Iringa yandakapa yatekesepe indabakapa na feka eshata wachawi wa Songea yeshapa yandakapa yetetesekepe indakapa na wafyeka wachawi wa Songea yandakapa wachawi wa Njombe wa Njombe wa Njombe indakapa na wafyeka yetekeshapa yandakasapa irandekepe yatakashapa yandakapa hamtamwimarisha yule Farao wenu yeshapa yandekesete wachawi wa Manyara na wafyeka yatakapa indabakapa wa Arusha na wafyeka wa Kilimanjaro yeshapa yatekesepe wachawi wa Tanga cheka yakapa yatetetete indabakapa yatekesetete yatakashapa na wafyeka yandakapa Walindi yote na wafyeka wa Mtwara yakapa yandekesete yatekeshepe wachawi wa Pemba na wafyeka wachawi wa Unguja na wafyeka wa Chake Chake na wafyeka wa Kizimkazi na wafyeka yandakapa yetekeshapa indakapapa yandekesete indabakapa yandekesete yatakapa na wafata wachawi wa Kagera na wafyeka yeshapa yatetetete indabakapa yandekesete watekete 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 yandakapa yandekesete irabakapa yatekeshepe ikapa yandekepe. Hawatamsaidia kwa uganga wao, kwa kafara yao, kwa uchawi wao, kwa kafara ya damu yakapa cheka yandakapa yetekeshapa yatetetekepe indabakapa.